Baada ya break fupi tunarudi tena kujadili kwenye kijiwe chetu. Swala zima ambalo tunajadili leo ni swala la kwa nini vilabu vikubwa barani Ulaya hasa katika nchi ya Uingereza, Arsenal the Gunners na Manchester United haviwezi kufanya vizuri. Lakini pia usisite naye pia kuendelea kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii ni TV3 Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter. Pia unaweza ukatoa maoni yako, lakini pia kwenye peji yangu ni Fantastic Gwamaka, unaweza pia ukapita kule kwenye Instagram, Facebook na Twitter ni Fantastic Gwamaka, pia unaweza ukatoa maoni yako. Na mjadala mkuu ambao tunajadili hapa ni kwa nini vilabu vya Manchester United, Arsenal the Gunners siku hizi vimekuwa havifanyi vizuri kwenye ligi kuu nchini Uingereza, lakini pia hata kushindwa muda mwingine kupata tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Hussein, uko unazungumzia swala la uwekezaji, lakini mimi nina swali kidogo kwako. Unazungumzia Arsenal. Arsenal ni moja kati ya klabu tajiri Uingereza, yani katika ukitoa zile timu tano pale tajiri Uingereza, Arsenal hawezi kuiacha. Inaweza kashika nafasi ya tatu, kashika nafasi ya nne. Hivyo vilabu vingine ambavyo vimewekezwa ni vilabu ambavyo vimewekezwa na watu, lakini utajiri wa klabu Arsenal ni moja kati ya klabu tajiri. Sasa kwa nini huo utajiri wake anashindwa kuwekeza katika sajili?
Kweli na uko sahihi sana kwa swali lako. Arsenal ni klabu tajiri. Ila hawa wengine wanatafuta kuwa kama Arsenal.
Yeah.
Arsenal pale alipo kibiashara yuko vizuri pale tu alipo. Ila wale pia wanawekeza ili waweze kuwa wakubwa na biashara zifanye zipate kwenda. Umeelewa? Ndio tofauti kati ya wao na wale. Umeelewa? Na inasumbua sana Arsenal. Hasa Arsenal mimi hata Manchester. Inasumbua Arsenal kikubwa, washafikia sehemu kama wana sasa hapa sisi mambo yetu yanafanya yanaweza yakaenda. Ila wanakuja watu wengi, uwekezaji wao ni mkubwa, lengo wafike level kama ya Arsenal wapate kufanya biashara zao za kimpira.
Sasa kuna swali lingine nataka nijue. Klabu ya Arsenal inafanyaga usajili.
Kweli.
Je, ule usajili ambao unafanyaga na klabu ya Arsenal unaona una tija kuweza kufanya Arsenal kurudi katika ubora?
Unatija kwa kiasi fulani. Umeelewa? Ila haupo katika hali kwamba ya kushindana kwamba kwa asilimia 100 kwamba hii timu sasa inashindana Ulaya. Kwamba ina malengo kwamba msimu huu Arsenal wafanye usajili wakashindane Ulaya wakachukua ubingwa. Hawajafikia level hiyo. Umeelewa? Wapo katika level ya kawaida tu. Umeelewa? Na sasa hivi wamekuwa na tamaduni fulani kwamba ushindi wao ni top 4. Itakuwa na timu yangu. Ila sharizika kwamba ushindi wao nini?
Top 4.
Umeelewa? Hapo kama sisi ni ubingwa. Kama tukosa ubingwa sisi ndani ya msimu hii mitatu tutachukua maamuzi fulani hapo hivi. Washarizika na hali yao ambayo wako nayo.
Sasa kama wewe mshabiki wewe inakuwaje, ni hali yako inakuwaje? Kwa sababu wewe ushabiki wako ni makombe, ushabiki wako ni ushindi.
Kabisa, ninaniuma sana. Lakini mimi mpira kwangu mimi sababu toka nimependa hii timu. Hii hali sio kufanya mimi nihame. Na bahati mbaya mimi sina maamuzi. Kwa naishia kwa
Mwenye maamuzi nani kwako? Mwenye maamuzi nani?
Mwenye maamuzi ya timu ni wale wenye boli wanaishikilia timu.
Lakini wewe?
Mimi ni mshabiki. Naumia na matokeo. Nafanyaje? Ndio hivyo unavyonitesa.
Na hali ambayo una wewe na Manchester, nani ana afadhali kwenye hali ya mipango?
Hali ya mipango? Kama Manchester ana afadhali kidogo.
Ana afadhali kidogo. Kwa hiyo ushawishiki kwa mia Manchester?
Hata kidogo. Haiwezekani.
Haiwezi kuwezekana kwa mia Manchester. Kwa sababu gani?
Hapana.
Umelisi.
Hii zaidi ya kulisi, sio kulisi.
Ni zaidi ya kulisi. Kulisi kwa nani sasa?
Sasa niambie baba yangu bwana kavunjika mguu eti ni muame.
Muame. Haiwezekani. Ndugu yangu, wewe ni mshabiki wa timu gani? Tupe jina lako na mshabiki wa timu gani?
Naitwa Ismail Abdalla, ni mshabiki wa Man United.
Mshabiki wa Man United. Nimepata habari kwamba eti wewe ni mtu ambaye una malalamiko sana na akina Pogba. Yaani unasema bwana akina Pogba na wale wachezaji wa zamani akina Paul Scholes wana utofauti mkubwa sana. Utofauti wao ni nini labda ambao unawapinga sana mashabiki wa wachezaji wa Man United?
Wachezaji wa Man United wa sasa hivi wachezaji ambao hawajitumi kabisa uwanjani. Wanatoka wako wasafi kabisa tofauti na kina Wayne Rooney wa zamani.
Sasa viwanja vizuri sasa hivi havina matope.
Ushaona? Hata timu inapocheza ni tofauti kabisa na Manchester ya zamani. Ukiangalia sasa hivi Manchester inagombania Big Four lakini kwa jasho na damu kweli kweli, tofauti na zamani. Sasa hivi tulikuwa tunakimbizana kwenye ubingwa. Ushaona? Kwa hiyo Man U kiukweli mpoteza morali. Kweli mabosi wa Man U wanatuangusha sana, wafanye usajili ambao inaendana na Man U.
Mabosi wa Man U wamemleta Van Gaal, mmemkataa mashabiki, wamemleta Moyes, mmemkataa mashabiki, wamemleta King Mourinho, mmemkataa mashabiki. Mwenyewe kabisa ndugu yenu mwenyewe Solskjaer mmemkataa. Wewe kwa nini useme eti mabosi ndio tatizo kwenye klabu ya Man U?
Bosi ni tatizo kwa sababu makocha pale wanakaa kwa muda mfupi sana alafu wanaondoka. Ukiangalia timu kama Man City ina Guardiola kwa muda mrefu sana, na kweli timu imejijenga, inacheza vizuri, inacheza kwenye mfumo ambao unaeleweka. Lakini Man U sasa hivi inacheza cheza tu, yani haieleweki.
Kwa hiyo una nafasi ya kumvumilia Solskjaer?
Nafasi ilikuwepo
Kwa hiyo kama mshabiki wa United uko na nafasi ya kumvumilia Solskjaer Wewe unamuunga mkono Solskjaer?
sana. Mimi naona tatizo ni wachezaji, sio kocha.
Sio kocha. Sawa tu. Mjomba, wewe unasemaje? Tatizo lilikuwa ni Solskjaer ama tatizo lilikuwa ni wachezaji?
Kama ni mwalimu, sijaona mabadiliko yote bado kubadilisha walimu. Unaona? Mimi na imani kabisa kwamba tatizo ni bado lipo kwa wachezaji, sio walimu. Sababu kama wachezaji hawajajituma uwanjani, hata ingekuja mwalimu gani kwenye timu, haiwezi kuwa mabadiliko. Kwa sababu leo Manchester inashinda mechi moja, ina maana inafungwa mechi mbili. Umeona? Inafungwa mechi moja. Sababu si imani ilikuwa kipindi Old Trafford pale hatoki mtu. Lakini sasa hivi kuna watu wanakufa Old Trafford. Lakini sasa hivi wakija hapo wanatembea wanapiga.
Sasa inawezekana labda nyinyi mashabiki wa United mnang'ang'ania labda dhama za Manchester ndio zimekuishia hapo. Au kwa nini mkubali usawa kwamba labda inawezekana sasa hivi maisha ya Manchester United ndio ameshakuisha tena, hakuna amieni Man City?
Mimi na imani kwamba si kweli, kwa sababu kwanza Manchester timu kubwa sana. Umeona? Ni timu kubwa sana, yani kiasi ambacho yani kwanza ni ngumu kwa mimi mshabiki wa leo Manchester nikamia Man City au Arsenal ngumu. Umeona? Na imani tu hivi vitu vya mpira vitapita tu.
Vitapita.
Mabadiliko madogo madogo vitapita tu. Sababu naona kubwa sasa hivi tu kwamba vilabu vikubali vikatae. Wachezaji waliokuwepo katika vilabu vyetu sasa hivi hawana, sisemi kama hawana uwezo, lakini hawajitoi kama walivyokuwa wanajitoa wachezaji wengine. Kwa kama itafika kipindi utakuja kujielewa kwamba wanacheza vilabu kubwa, umeona bwana, ambao vina mashabiki wengi na mashabiki wanataka matokeo, watabadilika. Basi
Sawa, ndio nakwambia wachezaji wajitoe. Wachezaji ni wabovu ama wajitoe? Yaani uwezo wao ni mdogo ama wajitoe?
Ukizungumzia wachezaji hawajitoi au uwezo wao ni mdogo, mimi nahisi kwenye kujitoa kwa sababu uwezo wao ni mkubwa. Unaposajili mtu kama Sancho, ina maana kwanza jina lake tu limembeba mpaka kufika Manchester. Unapomsajili mtu kama Bruno, ina maana jina lake linamtosheleza kufika Manchester. Ila wanapofika Manchester kwamba majina yao hawawezi kuyafanyia kazi kama ile klabu walioikuta pale. Manchester ni kubwa, Bruno ni mdogo, ukimzungumzia Sancho ni mdogo, Cavani mwenyewe ni mdogo kwa kutokana na Manchester ile ni kubwa. Lakini wanapokuwa uwanjani wanashindwa kuifanyia ile kazi ambayo imewaleta pale. Yaani kama mimi mwenyewe naunga mkono hoja ya mjomba kwa sababu Manchester ni kubwa, wachezaji ni wadogo. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mchezaji unatakiwa uangalie kwanza nyuma umebeba watu wangapi au nyuma nani anakutizama. Unatakiwa ucheze kwa moyo. Ukishacheza kwa moyo ina maana timu itapata mafanikio. Unapopata mafanikio ndipo pale wanakuja wawekezaji. Unajua sasa hivi si Manchester wawekezaji wanatukimbia. Mwekezaji anakuja mwaka mmoja, mwakani anaondoka. Mwekezaji anakuja mwaka wa pili, akai anaondoka.
Kwa sababu hakuna kitu.
Kila siku kwa sababu hakuna kitu. Kila siku sisi tunabadilisha. Tumekaa Chevrolet, tumetoka Masi kaja nani anatoka. Yaani wawekezaji wenyewe wanashaona kabisa hapa hakuna shughuli ya maana.
Biashara hakuna.
Biashara hakuna. Na hakuna siku zote, yani katika mahala popote dunia nzima mwekezaji anafuata mafanikio. Hakuna mwekezaji ambaye anakuja yani akatoa hela yake afu asione mafanikio. Yaani mwekezaji anafuata mafanikio.
Kwa hiyo hata kama Solskjaer angebaki timu United ingekuwa sawa.
Kwangu mimi hata Solskjaer angebaki ingekuwa sawa kwa sababu unajua unapomzungumzia mwalimu tofauti na mchezaji. Mwalimu yeye anapokupa mazoezi, anakupa mbinu zake, unapoenda uwanjani wewe ndio unatakiwa ukafanye kile ambacho mwalimu kakutuma. Si unanielewa? Na maana mwalimu anapokuambia tunacheza 4-4-2 au tucheze 4-5-1, ina maana nyinyi ndio mnatakiwa mseme mwalimu ametutuma kitu fulani, na kile ambacho mwalimu anakutuma wewe kama mchezaji unatakiwa ujiongeze. Unaipambania timu. Hakuna kitu kinachouma kama kucheza na mtu. Kwa mfano unacheza na Arsenal, Manchester timu kubwa, afu Arsenal anakufunga goli 6.
Manchester timu kubwa hapa Arsenal.
Afu Arsenal anakufunga 6 au Man City unacheza naye na Manchester, Man City anakufunga goli 5. Man City unajua klabu ndogo. Mimi nakumbuka nani, ukiangalia sasa hivi mfano halisi yani. Manchester City sasa na Azam haina mashabiki, mashabiki ni hawa wanatoka Arsenal, wanatoka Man U ndo wanakwenda Man City. Hakuna shabiki wa Man City, asikongopee mtu.
Kweli?
Hakuna shabiki wa Man City.
Hakuna mashabiki wa Man City. Nyinyi mashabiki wa Arsenal ndo mnatoka zenu Arsenal mmeenda zenu Man City.
Sio sisi. Ukisema sisi na mimi niweka.
Jamaa amesema mashabiki watoka zao Arsenal na wanaenda zao Man City.
Wao mashabiki wa Man U wanatoka waenda Man City.
Eti mjomba wewe umetoka zao umehamia Man City?
Hapana.
Hujatoka?
Hapana, kwa upande mwingi yani ukichukulia.
Mbona umeambia mashabiki wa Arsenal sasa wanatoka na zao City?
Tunao wengi tunafahamu, ni si vizuri kuwataja majina. Sisi wengine tuna moyo. Sisi tunapenda hata kama tunafanya vibaya, lakini wengine si wenzetu tunawaona mtu anahama anatoka huku anakwenda huku, wapo tu, lakini sisi wengine tumependa na tunautambua mpira, basi tunakomaa nao.
Sawa, kama ungepata wachezaji wa Manchester United wale, maana United wamesema eti wao wachezaji wao ni wabovu wa kawaida, viwango vyao vya chini. Kama wachezaji wa United wangekuwa ndio wachezaji wa Arsenal, je, Arsenal ingekuwa imara?
UEFA ingekuja United.
Yaani hawa wachezaji wa Manchester, hawa kina Bissaka, kina Sancho, kwa sababu gani?
Wale wale United wana wachezaji wengi sana wakubwa na wakomavu. Umeelewa? Ambazo shinda mtu yoyote wako nao Manchester. Akina Pogba, Ronaldo, sijui Cavani, Varane, umeona? Wachezaji wakubwa sana hao. Arsenal watu ni wachache.
Hakuna yani.
Umeelewa? Yaani hakuna watu. Umeelewa? Hawa timu wanayo. Mimi naamini. Kwa wangu wa mpira Manchester wana timu. Yaani wachezaji wanao ila hawana timu.
Unaelewa vizuri?
Wachezaji wanao ila timu hawana.
Ila timu hawana. Hawana.
Kwa maana unamaanisha ule muunganiko.
Yani kama timu ya ndondo vile mimi naona mimi.
Wanakutana jioni tu.
Wanakutana jioni na kutwanga. Ndio kinachoangusha Manchester.
Kwa wanasema kwa sababu gani sio kweli?
Sio kweli. Huwezi kutuambia kwamba Manchester ina wachezaji ila haina timu.
Yaani nyinyi wachezaji wenu ni kama ndondoka hapo, wanakutana jioni pale, sijui Ninga FC, sijui wapi, waenda kwenye game.
Hapana, sio kweli. Manchester ni klabu kubwa, ila awali ya yote mimi nasimama kwenye nguzo zangu zile zile kwamba Manchester ni klabu kubwa na timu tunayo. Mfumo unajulikana, sema tu wachezaji kwa sasa hivi hawajitumi, ndio maana wanatupa sisi changamoto mashabiki kama hivyo wa Manchester tunakosa kwa
Sasa mshabiki wa Arsenal amekwambiaje wala wachezaji wa Manchester wangekuwa zao Arsenal the Gunners, UEFA Champions League lingemwagika pale Emirates.
Mimi nakataa. Mimi nakataa kwa sababu Arsenal anakwambia wachezaji wa Manchester angekuwa kwao na maana wangebeba ile UEFA ingekuwa pale Emirates.
Kwa sababu gani?
Ambao mimi nakataa kitu ambacho sio kweli. Kumbuka katika miaka yote ambayo mimi tangu nimejitambua kufuatilia mpira. Yaani Arsenal hata ifanye vipi haiwezi kukukuruka kwa Manchester United. Arsenal hata ifanye vipi haiwezi kukuruka wapi kwa Manchester United.
Umemuelewa maana yake lakini.
Nimeshamuelewa kwamba alichomaanisha kwamba wachezaji wangu mimi hawajitumi, ya kwamba ni wanakuwa tu wachezaji kama wakokota okota, hawakai kwenye mfumo sahihi.
Wangeenda Arsenal.
Ambapo kitu ambacho hicho mimi nakipinga.
Unakipinga.
Nakipinga.
Lakini sasa swala zako zima tukirudi labda kwenye klabu ya United, yani kitu gani labda United wakifanya ili wawe imara?
United kitu cha kwanza mimi nachoona wanapofeli wao ni kama nilivyosema, wana timu ya ndondo. Wachezaji wao wazuri sana kiukweli. Ila hapo kama timu ya ndondo kwa sababu wachezaji wazuri na hisi mazoezini, uwanja wa mazoezi akitengeneze kitu.
Na hao makocha wote waliopita.
Kuna kocha hapa alipita Van Gaal. Umeelewa? Mimi kwa mtazamo wangu Van Gaal katika hii miaka ya mpito, umeona miaka mpito.
Kipindi cha nyuma, yeah. 2014 hivi.
Naona kama alikuwa na kitu kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi. Tena akupata wachezaji wakubwa sana. Umeelewa? Na hisi kama angepewa muda yule akabustiwa na wachezaji wakubwa waliokuja, leo angekuwa anaongea mengine kabisa.
Leo anaongea mengine.
Ni wangekuwa Man City pale alipo ako naye anapumuliana naye mpaka mwezi wa 5 naamini.
Sawa, sasa mimi nakuja kwako kwenye swala lako la Arsenal. Msimu uliopita bingwa wa Europa ni klabu ya Villarreal. Kocha ambaye aliwapo bingwa ni Unai Emery. Arsenal walimtimua.
Kwa hiyo
Nyie kama mashabiki, wewe kama mshabiki wa Arsenal unazungumziaje swala la Unai kwanza kutimuliwa ndani ya klabu ya Arsenal?
ilikuwa sahihi. Walikuwa sahihi Arsenal kukosea kumtoa naye.
Sasa nyie mbona unawashauri United wangemvumilia Van Gaal, alafu wewe Unai Emery kocha?
Yani katika toka ametoka Ferguson mimi naona Van Gaal alikuja kuweka kufanya kitu. Wale wanakutengeneza timu yani uwanjani. Mfano kama angalia Arteta sasa hivi Arsenal. Mshabiki wote wa Arsenal ukimgusa kuhusu Arteta atakwambia mwalimu mwache, kuna kitu kinakuja, naona kuna kitu kinakuja. Umeelewa? Na maana yule kama anapewa muda anaongezewa nguvu kidogo ya wachezaji kidogo wawili watatu. Ushindano kwa mkubwa sana. Umeelewa? Na timu itaonekana inafanya kitu. Ndio ile ya Van Gaal.
Na hiyo ya Van Gaal.
Pia angepewa muda tu, angeongezewa silaha ndogo tu, wangefikia malengo yao naamini.
Sawa. Sasa ndugu yangu wewe Man U, ili swala naongelea kwamba wachezaji wa Manchester wangekuwa zao Arsenal, Arsenal ingeweza kubeba UEFA Champions League. Wewe unalizungumziaje hilo swala? Ni kweli inawezekana?
Sio kweli.
Hata wangeenda Arsenal hamna shughuli.
Hamna shughuli.
Kwa hiyo unapotamanisha wewe Manchester hawa kina Pogba, Varane, sijui Cristiano Ronaldo, hawa kina Cavani, kina Bruno, shughuli hawana.
Shughuli hawana, hawa shughuli wanayo, lakini hawachezi kwenye mfumo ambao upo sahihi.
Sancho
Wewe mfumo upi ambao unaozungumzia?
Hata kama wangeenda Arsenal, Arsenal wenyewe kwanza sio timu ya ubingwa ujue. Na miaka kibao Arsenal hawajapata ubingwa kama unakumbuka ndugu mwandishi. Arsenal ni timu ambayo ipo ipo tu, yani unajua unakuwa na timu
United bingwa mpaka lini?
Sikiliza huku, hebu sikiliza.
tegemea mafanikio.
United
United bingwa mpaka lini mara mwisho?
United ubingwa tumpata karibuni tu, tofauti na Arsenal.
Mwaka gani mara mwisho? Wewe sema mwaka gani?
Nafikiri ni mwaka 2012.
2000, miaka mingapi mpaka leo?
Wewe Arsenal mara mwisho kupata lini?
213.
Nijibu niulize. Wewe nijibu afu niulize. Miaka mingapi?
Miaka mingi, lakini tofauti na Arsenal.
Mapacha. Sema kuna kubwa na Doto, huyu kazaliwa ukafuata.
Kwa hiyo wote mnafanana kesi zenu.
Umeelewa? Wanafanana. Kesi zinafanana hizi. Na ndio maana sasa hivi wamepoteana. Umeelewa?
Kwa hiyo unaungana naye kwenye swala hilo.
Hapana, siwezi kuungana naye.
Pingamizi lako liko wapi sasa?
Mimi naona Manchester ipo juu sana kuliko Arsenal.
Kuliko Arsenal.
Na mwenyewe anafahamu hilo.
Sawa, yuko
Naye anafahamu.
Huyu anafahamu.
juu kwa gombea top 4, nafasi ya 4 sasa hivi jasho linamtoka.
Nafasi ya 4 sasa hivi jasho linamtoka.
Jasho linamtoka. Ndio bora wake yuko nao. Kweli yuko juu.
Ndobo lake.
Yuko nao.
Asante sana bwana, shukrani. Hawa ni washikaji zangu ambao leo nipata nafasi ya kuweza kujumuika nao kwenye kijiwe chao cha Tenderu. Tulipata nafasi ya kuweza kununua kocha la City nzuri kabisa maeneo haya ya Tenderu ambao sasa hivi lishafika ghetto, lakini pia tulipata nafasi ya kuweza kupiga stori za kijiwe. Siku nyingine tutapata nafasi pia ya kuweza kujumuika na wadau hawa hapa nyumbani. Nyie si mna vilabu vyenu bwana. Si kuna mashabiki wa Simba na Yanga hapa. Si Ndio. Sasa mimi siku nyingine nitakuja kutimba hapa, tutakuja kupiga stori nyingine za kuhusu Simba na Yanga. Usikose nafasi ya kutazama kijiwe kingine kesho kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka saa 2 kamili ndani ya TV3 channel 197 kwenye dishi, channel 131 kwenye antena. Usisite kuendelea kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii ni TV3 Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter unapata hivyo. Fantastic Gomaka jina langu, lakini pia unaweza kunifollow kwenye peji zangu za mitandao ya kijamii ni Fantastic Gomaka, Instagram, Facebook na Twitter. Tukutane kesho.